Mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ameweka kizazi kwa mwanamke, kile kizazi kikawa kitapata ile tanasul, toka huyu amezaliwa yule, yule akamzaa huyu, yule akamzaa huyu, mpaka ikafikia kwamba mtu anapatikana mjomba, anapatikana shangazi, kutokana na kizazi kile, sababu mama amemzaa mtoto, yule mama ana ndugu zake wa kiume na wa kike, baba yule naye amemzaa mtoto, naye baba yule ana ndugu wa kike na wa kiume. Sasa wale wote wanakuwa ni wanafamilia, na kila mmoja katika wale ndugu wana watoto wao. Wale watoto ndio wanakuwa ni nini? Arhami zako, maana yake ni ndugu zako, maana yake ni damu yako, kwa sababu wewe damu yako imetokana na mamako. Mamako naye ameshikamana na wale ndugu zake kwa damu yao, kwa maana wamezaliwa pamoja na baba mmoja au mama mmoja. Wa hakadha, matokeo yake inakuwa nyote mnachangia damu ambayo kwamba ima imetokana na huyu, huyu naye kamtoa huyu, yule kamtoa yule. Matokeo yake muna UNDUGU WA DAMU wanaita hiyo, ndio rahma. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametusisitiza sana, hata katika aya Mwenyezi Mungu anasema fahal asaitum in tawallaitum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum. Mwenyezi Mungu ameunganisha fasadi katika ardhi, kufanya mabaya katika ardhi, kufanya uchafu katika ardhi, pamoja na nini? Na kukata undugu. Sasa tuje katika ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anazungumzia nini kuhusu kuunga undugu? Katika hadithi ambazo kwamba zinakataza hilo, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulu aljannata qati'un. Hii ni hadithi kwa ufupi, lakini la yadkhulu aljannata qati'ur rahim, hatoingia peponi mwenye kukata undugu. Umeona sasa tatizo? Kumbe ambaye kwamba hatokuwa ni mwenye kuunga undugu na kuunga familia yake ni sababu ya yeye kutoingia peponi, ndio madhara yake. Na kinyume chake, maana yake kama mtu ataka sababu ya kuingia peponi ni aunge undugu na aiunge familia yake.